Kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize leo ameonyesha nia ya kutaka kununua gari ambayo anataka kumnunulia mpenzi wake ambaye bado hatujamfahamu ni nani. Tunafahamu alishaachana na Kajala, na baada ya kuachana na Kajala kuna maneno mengi ambayo yalikuwepo mitandaoni yakimuhusisha yeye pamoja na video vixen wake Sophie wa kwenye Amelowa. Lakini Harmonize mwenyewe alikuja akakanusha taarifa hizo na akadai kwamba hajawahi hata kufikiria kama anaweza akawa mpenzi wake. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti screenshot fulani ambazo alikuwa na chat na kampuni moja ya wauzaji wa magari ya hapa Tanzania. Kuna jumbe kadhaa ambazo zimeonekana hapo. Kuna jumbe mbili zinaonekana. Kuna hii moja inasomeka kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi, alafu akaweka emoji za kucheka na nini. So ujumbe mwingine ulikuwa unaulizia bei ya magari hayo na akaambiwa bei ni kadhaa, ameificha hapo haionekani, lakini ametumiwa picha mbalimbali za magari hayo aina ya Range au vipi bwana. Sasa kuna hii caption ambayo ameiandika, amesema kwamba "How long when you wake up next to me you are boss lady automatically. Velar for the boss." Velar ni aina ya Range, ni aina ya magari ya Range, tuseme ni toleo fulani la aina ya gari za Range au vipi bwana. Sasa ana nia ya kumnunulia mtoto wa kike gari ambaye bado hatumfahamu ni nani, lakini kama ujumbe unavyosomeka hapo unajieleza kwamba "How long when you wake up next to me you are boss lady automatically", kwamba haichukui muda, ukiamka tu pamoja na mimi basi ujue tayari umeshakuwa boss lady automatically, unaelewa. So akaandika Velar for the boss, Velar yani Range for the boss, kwamba anataka anunue gari kwa ajili yake. Hii ni moja kati ya trending story hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajadili na hasa watu wakitamani kufahamu ni nani huyu ambaye anataka kununuliwa Range na Harmonize au vipi bwana.